Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem? Bem, obrigado. Bem-vindo no teu canal de português, espanhol, também italiano. Karibuni katika channel yetu ya Jifunze Kihispania, Kitaliano na Kireno na mwalimu wako Burhan. Tunaendelea mbele na matamshi yetu ya Kireno ama Portuguese. Tutakuwa na matamshi ya herufi ya L ama L. Tushasoma nyingine, tunaendelea na L, tutamalizia na nyingine zilizobaki. Kwa hiyo L au L inaweza kutamkwa kama ikiwa na L, mfano ikiwa na pale imeandika na H, ikiwa na L na L ikiwa na H mbele na L mfano imefuatiliwa na neno, imeanza mwanzo wa neno, L ikiwa kati, mfano hapa neno limeanza, neno ikiwa kati na vowel letter, ama ikiwa kati na L ikifuatiliwa na consonant letter mbele, au L ikiwa neno limeanza mwanzo imeishia L tupu peke yake, pia tutaona vipi inakuwa. Kwa hiyo tunakuja hapa, tunaanza na L kwanza, hii ya LH tunaweka pending. Tunaanza L ikiwa na A E I O U. L ikiwa na A E I O U tunasema itakuwa la, le, li, lo, lu katika alfabeti kule tulivyoandika, ili kama tulikuwa tunafupisha alfabeti zetu. Tuliposoma mwanzo tulikuwa tumesema la, le, li, lo, lu. Kwa hii vile vile, kwa sababu kuna Rio de Janeiro, kuna São Paulo, Brazil, kuna miji mingi. Wengine wanazungumza kama Portugal, wanaipata matamshi ya Portugal, wengine matamshi ya pale pale Brazil. Na Portugal wenyewe wana matamshi yao ambayo hii L wanaitamka ni sawa sawa tuseme na Wareno wa Brazil au Brazil, lakini inatofautiana kidogo. Kwa hiyo tukienda mbele tucheki hii la, le, li, lo, lu, ama huku mmetia double L. Hii la ikiwa na A E O U unaweza kusema la, le, li, lo, lu, au double L mfano kama ile la, le, li, lo, lu. Nimeweka double L ili kupata ile sauti ya la, nisikilize, la, le, li, lo, lu. Kuna la, le, li, lo, lu na la, le, li, lo, lu, yani ulimi unaenda juu, unaipata la, le, li, lo, lu. Mfano tutaiona kuna L ikiwa mwisho, yani imeandika neno hapa pap iko mwisho kabisa, mwisho wa neno itatoa sauti kama ya u, u au u. Nimetia bracket hapa, au double v u ama w tulivyozoea u. Kwa hiyo naweza kusema u, u au u, tutacheki. Na double L na L inapokuwa mbele inafuatana na consonant, imetia kisi juu ya L, yani iko limeanza neno L iko kati, mbele yake kuna consonant letter likamalizia neno. Vile vile unaweza kutamka kama u au u, u au u, au wengine natamka L kama kawaida, tutaona haya. Na hii L ikifuatiliwa na H mbele, nimeandika kwa Kiswahili hapa, hizi zinaitwa ditongo. Ditongo tutajazisoma peke yake ditongo. Kuna inatoa sauti kama ya ly kwa Kiswahili. Ly ina maana ukitia a e i o u mbele itakuwa lia, lie, li, lio, liu. Umefahamiana eh? Kwa hiyo nimetia L ikiwa na H itatoa sauti ya L Y kwa Kiswahili. Ly mbele ukitia a, lia, lie, li, lio, liu. Tutaangalia pia zipo. Sawa. Tukiendelea hapa, mfano unaona unapata neno lapis. Lapis limeandikwa lapis. Kwa hiyo Wareno wa Brazil baadhi watasema lapis, lapis, lakini Wareno s mwisho inakuwa shi, lapis, lapis. Kwa hiyo unaweza kusema wale wanasema lapis wanatamka kwa matamshi yao lapis. Kwa hiyo akisema lapis utamsikia, utamfahamu. Akisema lapis utamsikia. Akitia l ya rohoni ile ya kutia ulimi juu, lapis, utamfahamu lapis. Kuna lema au lema, kuna lima, lima, Kuna louco, louco, luta, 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 a luta continua, luta, aquela, Kuna wengine atakwambia aquela, aquela menina. Wapo mfano ukienda ukitembea Msumbiji, Angola, wanazungumza Kireno, lakini utakuta Kireno chao ndo vile vile wanazungumza kutokana na zile wao wanavyoishi pale kwao, wana ma local language yao. Kwa utakuta atakwambia aquela, aquela menina, Lakini wa Portugal wenyewe atakwambia aquela menina, aquela la, aquela menina, aquela. Wapo Brazil utasikia aquela kama kawaida, aquela wanatumia l ya kawaida. Kwa hiyo nikasema kuna la, le, li, lo, lu itatumika kama hapa zilivyo. Kuna lema, lima, louco, luta, aquela. Kwa hiyo aquela, utaipata mfano hivyo. Mfano aquela casa, aquela escola, Aquela escola, aquela casa, aquela escola. Kwa hiyo tutazifanyia mazoezi. Kwa hiyo unapata aquela, cabelo, cabelo au cabelo, palito, palito iko katikati, iko mwisho, ikiwa mwanzo. Tunazungumza la le li lo lu ama la le li lo lu. Kwa hiyo najaribu kufahamisha matamshi yote mawili kutokana tupo katika kusoma, na kusoma lengo letu ni kuzungumza na kukutana na hawa watu. Kwa hiyo najaribu kusema kwa pande zote mbili ili tufahamiane ama tufahamike au tuwafahamu watakapotuongelesha baadaye huko siku za mbele. Palito, bolu, bolu au bolu, bolu. Maluku, wengine wanasema maluku, wamekata maluku. Kwa hiyo wametumia l ya kawaida maluku, lakini wengine wenyewe Portugal watakia maluku, maluku, lu, zile l za kutia ulimi juu. Aleijado, aleijado, J A J J inakuwa kama tumezungumza J, tushasoma J J J J J. Kwa hiyo aleijado, ale, aleijado, imeandikwa alejado, lakini utasema aleijado kama mdomo vile kwa sababu wa Portugal wanabana midomo, wanazungumza, wanabana midomo alafu wanazungumza mbio mbio. Kwa hiyo wanapozungumza Portugal tutawafahamu, watapozungumza Brazil tutafahamu ama tutawajua, kuna ishara zao. Aleijado. Lakini Brazil akwambia aleijado, mdomo wazi, wale wanabana. Alafu wakodoro ama kidogodogo hawakuwa reno wao mbio, wanabana mdomo alafu mbio. Mfano hapa L ikimalizia tupu kama tulivyosema, huku ikiwa mwanzo wa neno L iko mwisho tupu. Kama hapa mfano unaona imeandikwa Portugal. Tumesema L utatia U au U, kwa kupata ile sauti ya Portugal. Kwa hiyo U unaweza kusema U au U, lakini utaipata hiyo hapo. Hawasemi Portugal, hapana L mwisho. Mwisho inakuwa ikiwa L ikiwa tupu haina vowel letter mbele A E I O U, inakuwa Portugal. Portugal. Brasil, wenyewe wa Brazil utakwambia eu sou do Brasil. Eu sou do Brasil. Eu sou de Portugal. Sou brasileiro. Eu sou do Brasil. Carnival, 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 val, u. Kwa hiyo tunaweza kusema u au u, yani iko kama u lakini ile kuifunika yake unaweza kusema kama u. Carnival, sio carnival. Inaandikwa carnival lakini tutatamka carnival. Pastel, pastel, sol, sol, azul, azul, animal, animal, casal, casal, moral, moral, final, no final. Como hapa L iko final, iko huku mwisho, no final. Final ni kama hiyo mwisho. Kwa hiyo nasema L iko no final, final. Sio final, final. Haya, hapa L haina vowel letter mbele, mbele yake imesimamia na consonant letter.
Hapa inaweza kutoa sauti ya vile vile kama tulivyosema hapa mbele kuna consonant letter imekitia kichoro, kwa utapata mfano kauma. Haya, pana auma na kuna kauma na auma. Alma, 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 altura, altura. Kuna wengine wanatamka altura au wasema alma, altura, alma wanatamka wapo, lakini wenyewe utasikia altura, no, alta, alma, altura, palma, palma, celta, celta, cultu, cultu. O tutajasoma kwa mwisho, nadhani tushaipitia, lakini tutaisoma vile vile. Cultu, culture, culture. Ile l unaweza kuibana na ile ra yetu kama ile ra ra kama tulizungumza kule, ile ya kama American English ra kama better, better. Kwa hiyo culture, culture, asfalto, asfalto, cultura, u cultura, asfalto, asfalto. Umefahamiana? Tunaipata asfalto. Kuna salvar, salvar, salvar imeandikwa salvar, unaweza kusema salvar, salvar. Ile ara mbele kama tumekata tunadhania tunazungumzia alto, alto, wengine wanasema alto, alto, alta, au unasema alto. Calma, calma, kuna alma na calma. Calma. Haya, tukija hizi L tulisema inafuatiliwa na H mbele, tulisema inatoa sauti ya kama L Y kwa Kiswahili, ukitia A, E, I, O na U itakuwa lia, lie, li, lio, liu. Tutaipata hiyo kama sauti ya inajaa, ulimi unajaa kwa juu. Kwa hiyo itakuwa alyu, alyu, sio alho au al, itakuwa alyu, alyu, filho, filho, malhar, malhar, melhor, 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 trabalhar, trabalhar. Hii inakupa maana kidogo, trabalhar, kufanya kazi. Trabalhar, trabalhar, pana L ambayo kuna H mbele inakuwa tunasema lia. Olhar, olhar, olhar. Kuna compartilhar, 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 yani tuseme kama hata hizi video zetu unazitawanya, unazisambaza, compartilhar. Tutaja soma vile neno maana na tutaelewa mbele. Kwa hii hapa ni L, vipi tunaweza kuitamka kwa Portuguese ya Portugal na Portuguese ya Brazil. Wanaweza kusema Portugal, Brazil, Português, Portugal, Português, Brazil. Kwa hiyo unaipata ile L inavyotamkwa mbele, u, u. Kwa hiyo hii ni jinsi ya kutamka L katika pronunciation yetu. Kwa hiyo na hiyo tutamalizia katika pronunciation yetu ya L kwa hapa. Asanteni, usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwa yule mtu mpya. Asanteni, muito obrigado, fica conosco.